Good amen. Praise Lord Jesus. Just turn to your neighbor. If that person, she or he is sleeping, mwambie amuke. I just bless the name of God.
Alibariki jina la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm much blessed in our today's service.
Amebarikiwa kwa ibada ya leo.
And I know God is going to bless you tonight.
Na najua kwamba Bwana anaenda kubariki usiku wa leo.
I want to appreciate every person
Nataka kumshukuru kila mmoja kwa kuja.
for coming. I know God is faithful.
Najua Mungu ni mwaminifu.
And as a servant of God said here,
Vile mtumishi amesema hapa,
let your coming be of great impartation.
wacha ujio wako uwe na mwambukizo mkubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Najua wengi wananijua kwa majina, najulikana kama Michael Shidashida Wafula Wakuha, lakini kwa ufupi M for Michael, kwa ufupi inakuwa M Shiwa. So majina yangu nilifupisha hivyo tu.
Amen.
What's your name?
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Pastor Sheila Nzemo, nimeokoka, Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu.
Hallelujah. I just bless the name of God today.
Nalibariki jina la Bwana leo.
With me, I like doing the apostolic ministry.
Anapenda huduma ya utume.
And when we talk about apostolic ministry,
Tunapoongelea huduma ya utume,
you are not to say that I am from TJC, I am from Glory, I am from Catholic, I am from where.
hatufai kuhubiri udini.
But when we come together, we build the body of Christ.
Tunapokuja pamoja, tunajenga mwili wa Yesu Kristo.
We speak about Christ.
Tunanena kuhusu Kristo.
And that's why we have a non-denominational group
Na ndo sababu tunalo kundi ambalo si la udini
by the name World Mission Evangelism.
kwa jina World Mission Evangelism.
Najua kwamba kuna wengine wameweza kuipata. Amen.
Amina.
Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
Kama unajua kwamba uliona posta na ukakuja ibada, inua tu mkono wako. Hallelujah. Uliona tu posta, ulipita ukaiona na ukakuja hii ibada, inua tu mkono wako. Tuwapigie makofi mazuri jamani. Hallelujah.
Haleluya.
Nataka niseme ya kwamba God is faithful in our life.
Mungu ni mwaminifu kwa maisha yetu.
Who can tell us the theme of our kesha?
Nani anaweza tuambia lengo la mkesha huu?
What is our theme?
Lengo la mkesha.
Our theme, church? Somebody.
Lengo la mkesha.
Abigail? Restoration to be, we can clap for her.
Tumpigie makofi.
Another person?
Mwingine.
Yes, ma'am, please.
Okay, our theme is simply the restoration of the lost glory.
Let us clap for our mom.
Pigie mama makofi.
That restoration of the lost glory.
Urejesho wa utukufu uliopotea.
Tell your neighbor the lost glory.
Ambia mtu utukufu uliopotea.
Tell your neighbor the lost glory.
Ambia mtu utukufu uliopotea.
It shall be restored.
Itarejeshwa.
Tonight I want to talk about restoration.
Usiku wa leo nataka kuongelea urejesho.
And when I talk about restoration, every person I know you understand the meaning of the word restoration.
Tunapoongelea urejesho, naelewa kila mmoja wafahamu urejesho ni nini.
When we talk about restoration, what comes in your mind?
Tunaongelea urejesho, nini chaja kwa akili yako?
How do you understand this word restoration?
Waelewe urejesho ni nini?
Hallelujah.
Haleluya.
When we talk about restoration,
Tunapoongelea urejesho,
it is simply returning something to a previous state.
inamaanisha kurejesha kitu kwa hali yake ya awali.
We are returning something in its previous state.
Unarejesha kitu kwa hali yake ya awali.
We are taking something to its normality.
Tunarejesha kitu pale Ulipoanza mwaka ulisema nahitaji ndoa.
You said, I want to marry. When you started the year, you presented your papers, I don't have a job.
Ulipoanza mwaka ulipeleka makaratasi ukasema sina kazi.
When you started the year, you said, I want business.
Ulipoanza mwaka ulisema nahitaji biashara.
Those are the resolutions.
Hayo ndiyo malengo.
But now it is the middle of the year.
Lakini imefika katikati ya mwaka, swali langu ni je, umepokea?
My question is, have you received it? My question is, have you acquired that thing?
Swali langu ni je, umeshapata?
That is why I have come to speak about restoration.
Ndio sababu nimekuja kunena kuhusu urejesho.
There is restoration.
Kuna urejesho, na leo kuna urejesho.
And tonight, there is restoration. On this altar, there is restoration.
Kwa haya madhabahu kuna urejesho.
On this altar, there is restoration.
Kwa haya madhabahu kuna urejesho.
I want to speak to you today.
Ninataka kunena kwako leo.
Including that you are following, I like preaching to the people who follow up on the Facebook
Kama unatufuatilia kwenye mtandao,
and our channel. Hallelujah.
haleluya.
Isaiah chapter number 61 verse number 7. Ningependa nipate wasomaji tutembee nao kwa haraka. We need to understand this word.
Tunafaa tuelewe hili neno.
Yes, Isaiah 61 verse 7, you are there, you stand up, tunaenda na wewe.
Isaia 61:7.
Are you there, somebody?
Kwa pale mtu
Hallelujah. God bless you, Pastor. What does the Bible say?
Ni Isaya 61:7.
Hallelujah.
Badala ya aibu, Biblia inasema badala ya aibu yenu.
And now the protocol should be observed, please.
Ni Isaya 61.
English first. Somebody?
In the book of Isaiah chapter 61 verse 7, the Bible says, Instead of your shame, you shall have double honor.
Mm-hmm.
And instead of shame, you shall have double honor.
Mm-hmm.
And instead of confusion, they shall rejoice in their portion.
Mm-hmm.
Therefore, in their land they shall possess double. Everlasting joy shall be theirs.
Swahili?
Swahili Biblia inasema ni Isaya 61:7, badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele.
Mm-hmm. Hallelujah. Our everlasting Father, we bow before your name.
Baba wetu, twanyenyekea,
We call your name upon this altar.
twaitisha jina lako kwa madhabahu.
You are the Lord Jehovah Jireh, Jehovah Nissi.
Wewe ndiye Jehova Nisi.
And tonight, we welcome your presence here.
Usiku wa leo tunaalika uwepo wako.
As I am going to minister this word, may you erase what belongs to me.
Napoenda kudumu ili neno, ukafute yaliyo yangu,
And may you grant me what belongs to you.
ukanipe yaliyo yako.
And that whoever is going to hear this word, I pray, my dear Father, that their lives shall never be the same.
Yeyote atakayesikiza hili neno, ninaomba Baba yangu, maisha yao yasibakie sawia.
In Jesus' mighty name I believe and pray.
Kwa jina la Bwana tuomba na kuamini.
In Jesus' mighty name I believe and pray.
Kwa jina la Bwana tuomba na kuamini.
In Jesus' mighty name I believe and pray.
Kwa jina la Bwana tuomba na kuamini.
Somebody listen tonight.
Sikiliza, Biblia inasema
The Bible says, and it is a promise.
ya kwamba ni ahadi.
Hallelujah.
Haleluya.
It is a promise.
Ni ahadi.
The Bible says, for your shame, you shall have a double.
Biblia inasema badala ya aibu mutapata maradufu.
The servant of God talked about the double and the double and the double portion.
Mtumishi aliongelea maradufu, maradufu, ya kwamba kwa aibu yako itakuwa maradufu, ya kwamba kuna ahadi hapa kanisa, kuna ahadi hapa mtu.
That for your shame, it shall be a double. There is a promise here, church. There is a promise here somewhere. And the Bible says, and for your confusion, they shall rejoice in their portion.
Biblia inasema na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao, basi katika nchi yao
Therefore, in their land, they shall rejoice in their portion. Therefore, in their land, they shall possess the double.
watamiliki maradufu.
Everlasting joy shall be unto them.
Furaha yao itakuwa milele, itakuwa ya milele.
Are you with me, somebody?
Uko nami mtu?
You are with me, just wave at me.
Uko nami? Peperusha tu mkono.
I want to talk about restoration.
Nataka kuongelea urejesho.
And when we talk about this word, the Bible is very clear.
Tunapoongelea hili neno, Biblia iko wazi, neno liko wazi.
The word is very clear. Hallelujah.
Haleluya.
You know, we have some people who are sleeping.
Kuna watu ambao wanalala.
We have some people who did not manage to come here.
Kuna watu ambao kuwezeshwa kufika hapa.
We have some people who are sick now.
Kuna watu ambao ni wagonjwa sasa hivi, lakini uko hapa.
But you are here. God enabled you to come here.
Mungu alikuwezesha ufike hapa na unasikiza hili neno.
And you are hearing this word. I know your life shall never be the same.
Najua maisha yako haitabakia sawia.
Because the Bible says, but for your shame, you shall receive a double portion.
Biblia inasema ya kwamba kwa aibu yako utapokea maradufu.
That you shall receive a double portion.
Utapokea maradufu.
Restoration, it is a coming back to the originality.
Urejesho ni kurejea katika hali ya awali.
It is whereby you are returning back to your normal condition.
Unarejea katika hali yako ya kawaida.
We have people who are now living the life that they did not live in.
Kuna watu wanaishi maisha ambayo sio yao.
We have people who are struggling and they were not to struggle.
Kuna watu wanang'ang'ana na hawafai kung'ang'ana.
We have people who are crying and they were not to cry.
Kuna watu wanalia na hawafai kulia.
We have people who are sick and they were not meant to be sick.
Kuna watu ni wagonjwa na hawafai kuwa wagonjwa.
And that's why I have this word for you.
Kwa sababu nina hili neno kwa ajili yako.
That when we talk about restoration, it means that you be restored, that you from sickness, you go back, you be in good health.
Tunapoongelea urejesho, ya kwamba ukarejeshwe, ya kwamba kutoka kwa magonjwa urejee katika hali yako ya kawaida, ya kwamba katika umaskini urejeshwe, urejee katika utajiri, ya kwamba toka talaka urejeshwe, urejee kwa ndoa yako.
That is from poverty, you be restored, you go back to the wealth. That is from divorce, you be restored and you go back in your marriage. Are you hearing me, somebody? Are you hearing me, somebody?
Unanipata mtu? Unanipata?
Ah, you are not hearing me. The original state.
Hali ya awali.
You are a good minister.
Wewe ni mhuduma mzuri.
When you stand to the altar and you worship,
Unaposimama hapa na unaabudu,
watu wanapona. But now it came a time ukapoteza hiyo njia.
lakini ilifika wakati,
That is why I'm speaking about restoration.
ndio sababu unaongelea urejesho.
That yule mwanadada akiimba, jamani, watu wanapona. When you sing to the altar,
Unapoimba kwa madhabahu,
people just see the grace of God.
watu wanaona tu neema ya Mungu.
Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
But it has reached a time you are not the way you were before.
Lakini imefika mahala hauko vile ulikuwa hapo awali.
Praise the name of living God. I want to do a very demonstration here, or the example here.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukupeana maonyesho hapa.
When you have an old sofa set in your house,
Kama una kiti cha kitambo kwa nyumba yako
yenye imezeeka, unaona kwamba imevunjika, and you decide to make it back to something new,
na unaamua kwamba uirejeshe iwe katika hali ya upya, huo ndio urejesho.
that is restoration. Praise the name of living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me talk about kwa lugha ya wale madaktari. Kuna watu ambao they normally do the refilling of meno yao. Hallelujah.
Amen.
Ya kwamba unaona uko na mwanya and you decide now to do the filling.
Kuna wale ambao hufanyiwa mjazo wa meno.
Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
You want to restore it to its normal state.
Unataka kuirejesha katika hali ya awali.
Hallelujah, somebody.
Bwana asifiwe.
You want to make it as it was before.
Unataka uifanye vile ilikuwa awali.
That is restoration.
Huo ndio urejesho kwa maisha yetu.
In our life, we are supposed to understand ourselves.
Tunafaa tuelewe,
We are supposed to understand where we came from, the way we were before, and the way we are now, and speak about restoration and tell God to restore our lives.
tujielewe pale tulitokea, vile tulikuwa mwanzo, vile tupo sasa, na tuongee kuhusu urejesho, na tuambie Bwana turejeshe, urejeshe maisha yetu.
Praise the name of living God.
Bwana asifiwe.
The types of restoration, I will just mention some three types of restoration here. Number one, joy of salvation.
Ya kwanza, furaha ya urejesho.
Types of restoration, joy of salvation.
Furaha ya urejesho.
Are you there with me?
Amen.
Psalm chapter number 5, verse number 12. Read with me.
Zaburi.
Psalm chapter number 5, verse number 12. Ukifika pale in English, kindly help me. Are you there? Chapter number 5, verse number 12. Hallelujah.
Psalms chapter number 5, verse 12 says, For you, O Lord.
For you, O Lord.
Psalms chapter 5, verse 12.
Yes.
For you, O Lord, will bless the righteous with favor. You will surround him as with a shield. Amen.
Amen. Swahili.
Biblia inasema kwa maana wewe utabarikiwa mwenye haki, Bwana atamzungushia radhi kama ngao.
Someone to read, to help. Kuna King James? Somebody? Wasomaji. Another version? NIV, please. Amen.
The Bible says in the book of Psalms,
Chapter number 5, verse 12.
Ehe.
For surely, O Lord, you bless the righteous, you surround them with your favor as with a shield.
Hallelujah. For you, Lord,
Ewe Bwana,
will bless the righteous.
utambariki mwenye haki.
God will bless the righteous.
Bwana atabariki mwenye haki.
God will make the righteous person to live a happy life.
Atafanya mwenye haki aishi maisha ya furaha.
When you walk in his ways, when you understand his doings,
Unapotembea kwa njia zake, unapoelewa matendo yake, Biblia yasema ya kwamba atakubariki.
the Bible says that he will bless you. When you walk in his ways, he will be with you.
Unapotembea kwa njia zake, atakuwa pamoja nawe.
The Bible tells me that we shall be sons and daughters, and he will be our father.
Biblia inaniambia ya kwamba tutakuwa wana na atakuwa baba yetu.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Joy of salvation.
Furaha ya urejesho.
Joy of salvation. Furaha ya wokovu.
Furaha.
Praise the name of the living God.
Amen.
Joy of salvation.
Furaha ya wokovu.
Hallelujah.
Amen.
You come to church, you say, yes, I'm a born again Christian.
Unasema mimi nimeokoka, ninaye Kristo ndani mwangu.
I have Christ in me. But are you living a maisha ya furaha? Do you have joy?
Je, unayo furaha?
Do you have joy?
Unayo furaha?
Hallelujah.
Haleluya.
We have some people, when they come to the church, only that Sunday, it's when they will have joy.
Kuna watu wengine unapokuja kanisani Jumapili hiyo ndio wakati watakuwa na furaha.
When they come out of the church, they don't have any peace.
Wakitoka nje hawana amani.
I am speaking today.
Ninanena leo ya kwamba urejesho uko hapa kwa jina la Yesu, ya kwamba utakuwa na urejesho, urejesho wa amani.
Restoration is here. In the mighty name of Jesus. That you shall have joy. Joy of salvation. When you pass some other people, when you meet some other people, they will say you are a born again Christian.
Unapopita unapokutana watu wengine watakwambia hakika
They will say you have Christ.
wasema unaye Kristo, wasema unaye Kristo.
They will say you have Christ. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
You are supposed to, when you be with other people who doesn't know the word of God, they give a testimony.
Wanatoa ushuhuda, wanashuhudia.
They testify. They see, the Bible says that they shall see good deeds
Biblia inasema kwamba wataona matendo ya huyu Baba.
of Lord Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
It is our prayer today, as we gather here, that the restoration that the word of God is talking about to be done in our life.
Ni ombi letu leo, vile tumekusanyika, ya kwamba huu urejesho, kwamba neno la Bwana naongelea ifanyike kwa maisha yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Just as you are saying when the year was starting,
Vile tusema jinsi mwaka ulivyokuwa, ya kwamba Baba unibariki.
that God, may you bless me. It is my prayer that this mid-year God to bless you.
Ni ombi langu katikati ya mwaka huu Bwana kubariki,
That may you be called a blessed one.
ukaitwe mbarikiwa kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Joy of salvation.
Furaha ya wokovu.
Tonight we shall be praying for the restoration of joy of our salvation.
Usiku wa leo tutakuwa tunaongelea kuhusu furaha ya wokovu wetu.
Hallelujah. Hallelujah, church.
Haleluya.
Number two, restoration of our life.
Urejesho wa maisha yetu.
Restoration of our life.
Urejesho wa maisha yetu.
Our life should be restored.
Maisha yetu yarejeshwe.
Wakati unaingia kanisani, wacha uwe wa msaada. You know we have some people that si wa msaada hata kidogo.
Kuna watu ambao si wa msaada.
Praise the name of the living God.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
You are supposed to be an example.
Unafaa ukuwe kielelezo.
When people see you, they see Jesus.
Watu wanapokuona wanaona Kristo.
When they see you, they see God.
Wanapokuona wanaona Mungu.
Isiwe kwamba wakikuona wanasema na huyu jamani hata hangekuja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Restoration of life.
Urejesho wa maisha.
When our life shall be restored,
Wakati maisha yetu itarejeshwa,
when your life shall be restored,
wakati maisha yako yatarejeshwa,
it's when you shall see the new beginning.
ndio wakati utaanza kuona mwanzo mpya.
It's when now you shall see new things.
Sasa utaanza kuona vitu mpya.
It's now your eyes shall be open.
Ndio sasa macho yako yatafunguliwa.
It's now when even you meet other people, now you shall start out to be different.
Utaanza kusanyika sababu kuna urejesho.
Because there is restoration. You will not be limited.
Hautakuwa unazuiliwa,
You will not be under the curse.
hautakuwa chini ya
The Bible says that we shall grow fat.
Biblia inasema kwamba tutakuwa wanene.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, somebody.
Haleluya.
In the book of Psalm chapter, the same book of Psalm 71 verse 20. What does the Bible